Cheki Litein Boys.
Yeah,
Waliamua ukanukisha mbaya.
Litein. Ni Litein ama ni Litie?
Litein. Hizi majina sijui bana zilitoka wapi.
Eh,
Hiyo chuo jo, hawa si hiyo usiku waliamua mbaya ni kama mbaya mbaya.
yeah.
Hadi kupika chapati, mayai.
Nilicheck walienda kwa staff quarters, wakaingia hapo kwa fridge nini, wakachukua food hapo, wakaanza kupika, of which check the reason wa yenye lead to that, it doesn't make sense. Like unasema ati mmekaziwa kuwatch game ya Arsenal na Man U, ilikuwa Arsenal versus Man City.
Yeah, Arsenal versus Man City.
So mlienda shule kusoma bana, mkwenda game, unaona?
What if hiyo si main reason? Hizi vitu zimekuwa tu zikiboil.
Okay.
Lakini kuna ile tu kitu ilikuwa ni huyu msee sasa amezidi. Huyu msee sijui alituambia nini juzi tena hii azi.
Yeah.
Juu sioni ikiwa main reason.
Yeah.
It's like kumekuwa na tu vitu lakini mdogo mdogo tu. Mdogo mdogo tu. Lakini sasa ikafika pale ni wakaamua
So ikakuwa sasa ndio pia hapo umezidi sasa. Yeah, nimecheck hiyo story ya principal akisema kona ash discipline, zinaitwaje?
Punishments wako na hash nini?
Punishment ni tough, like is tough on them. Pia kuna story ya exams, cheating allegations, yeah, kwa exam, yeah.
Wanataka wacheat.
We talking about exam.
Etu soma bana.
Vitu kama hizo. So yeah, kuna hiyo ya principal being harsh on them, then the cheating allegations, na alikuwa anataka ku boycott. I think pia time yetu kuna nikiwa high school ilihappen sana, like ilikuwa epidemic. Napata during certain time of the term, like when we are approaching mock exams, shule mob zilikuwa zina strike, na moja ikianza, like inaenda within the whole county, within the whole country, such.
Zinapiga kupiga.
Yeah. Asa wana strike wakiogopa hiyo mock. So many reasons, but now this one is hii sasa ndo ili sasa yeah, kama mbaya mbaya.
Hii ndio ilikuwa breaking point sasa, wakaamua kama mbaya mbaya. But sasa
Vandalism hapo, waliharibu vitu. Nimecheck pia walichukua basi ya shule wakaanza kupiga raundi hapo akisema ganya.
shapiga raundi. Sasa nani alikuwa na ki? Ama zinachangwa kwa ofe?
I think kuna mazo huwekwa mostly kwa gate, if I'm not wrong.
Shit. Na alafu kwani shule big hivi kwa na basi moja? What if tunaenda games? Tutabeba two players na spectators na basi moja.
72 sita inatosha bana.
Aizi, basi inafaa ikuwe na basi kaa hizo kaa tano.
Players ni 11. Ah, zi hapana.
Zi kila mzazi.
Kwani kila mtu anaenda?
Zi ni kila mzazi toa dhao tununue basi.
Wewe unajua before shule inunue gari, I think kuna shule fulani huko ushago kwetu ni boarding primary school. It's actually ni kali juu I think time fulani ilikuwa inatoa wanafunzi mpaka TZ wanakuja kusomea hapo. Ni noma, you perform. So kuna msa alikuwa ananiambia like yeye ashamaliza shule na ndio basi, si shule, like university, na ndio basi inanunuliwa, nakwambia tulitoa pesa hiyo basi msee.
Na huko wamechanga ndio hiyo basi.
Eh.
Yes, ndio hiyo mnakulia hapo.
But siku hizi naonanga shule tu zinanunua tu like one touch.
Wasema itoshi. Yeah, I think niko na sisi ni politician.
Yeah, politicians pia na no, mnataka kubuy basi mnaita politician hapo, anapiga mita 2, then hizo zingine ya hivyo.
Mnakaa mnasema na wapea chuo. Fanya ingine unajazilia.
But of course
So, Hawa si inasemekana wanaenda kwa ofisi ya bazaar na wakapita na 2M.
2 million
Walipiga heist moja safi. Ni kama kuna hii yote ikiendelea kuna watu walikuwa tufikeni huko.
ala walikuwa ma mastermind wanachora.
Hawa si wakipika mandazi na mayai huku nje na kukamua ng'ombe. Kuna wenye walikuwa job pale.
Eh.
Sasa sijui vile walifungua hiyo safe.
Na hao ndo walipiga, hao ndo walifikiria, hao walienda kupika mandazi huko sasa.
Hao ndio walijua. Achana mandazi. Na unachiki hawa safe hakuna evidence ya video.
Yeah.
Lakini unaona hawa kupika mandazi na chapati walikuwa wanajirekodi.
Eh.
Lakini hawa wenye walichendea hii do, wao walikuwa busy mbaya. Wao walikuwa it's time.
So the school has been closed indefinitely, right?
Kwa sure hiyo ni kitu ilipata. Yeah, shule imefungwa due to the damages.
Na kila mzazi atalipa 137K.
Yep.
So wewe unalipa 137K sababu ulienda kupika mandazi kwa keja ya Mode.
Before arudi. Yeah. Sasa hiyo ndio inakuanga shida ya kukuwa na strike is either ni participate ama nikose.
Yeah.
Consequences ni kwa kila mtu.
Yeah, ni kwa kila mtu. So hao walipiga ace wako tu sawa.
So kaa ni kuchoma tuchoma. Au alipiga Esther ama asikia dongapi ai.
So unge kwa mzazi hiyo ungefanya nini? Kijana akamuma akwambie, jo, tumechoma na hii ndo pesa inatakikana tukirudi.
Akuja nipate hiyo do.
Akwambie
Ah, hii ndio do inatakikana tukirudi. Sina muuliza damage uli cause ina nikaa ya how much? Akiniambia
Hakunanga cha ni kama ya Omar, maybe hata kuparticipate ama maybe ulikuwa umelala uliamshwa tu na hizo manduru.
nikumwambia ai, pia unalalaje? Unalalaje kakanuka utalala tu hivi. Ni juu unaona hii the moment kume strike hizi consequences ni kwa kila mtu.
Mi aha. Yeah.
Unaona? Yes, do mtatoa nyinyi wote.
So amka, rusha mawe.
Anaambia mkarusha mawe nini nini. Alafu ishia mtaa.
Yeah. So hiyo pesa utalipa?
Mkishamaliza hakuna kuchoma, definitely mtalipa nyinyi wote. Juu hakuna otherwise. Unaona chiki hata ukitaka kupeleka mtu huyu asirudi chuo, ende chuo ingine, mtahitaji barua kutoka hii shule.
Yeah. Of course itakuwa hard, lazima alipe.
So that means lazima watakuforce. Lazima utalipa.
Punishment utamwachilia tu hivyo?
But si poa sana. Sasa utadu nini?
Ai, ni indefinitely.
Huwezi
Sasa hiyo period utafanya job hapa, mi nitakuwa nakulipa, ama enda utafute kibarua
huwezi do shit. Ata record video post mzazi ananitesa.
uraise pesa.
Utaanza kurecord video hapo mzazi ananitesa nini?
No, ama tulisema mtu yake akikuwa mbaya ni wa mama. Enda kwa mamako.
Lakini nani wamedai kuna suspects wameshikwa nane kutokana na hiyo story. I think mostly hao wenye walikuwa wanajirecord. That shows pia walikuwa na masimu kwa chuo.
Na simu kwa chuo.
Yeah.
Yeah.
Ndio hii stuff yote ikifanyika, walikuwa na masimu. We mwenye ako na footage za heist ya 2M atuoneshe. Tunataka kujua kama ni kweli pia kama kulikuwa na hii 2M.
Tunaweza taka pia kufika huko kabla hiyo pesa iishe.
Yeah, na tujue vile mlifungwa hiyo safe.
Yeah.
Na tujue kama hii do ilikuwa ni 2M ama ndio wataka kutugonga tu.
Yeah. Hii inaweza kweli kwa tu
By the way, pia yeah, na ukihesabu hawa wasee wote hiyo 137K kila mtu utakuja do mob.
500K. Sana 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 itakuwa domost.
So I think by the time wanarudi do yao ndio tu itatumika kulipia hiyo chuo. Na niko sure pia do ingine itakuliwa tu hapo in between. Sasa walimu saizi venye kuwa sasa shule imefungwa, walimu wanaendanga wapi? Transfer ama pia nyinyi mko tu home,
Pia nyi mmefunga. Pia nyi, but I don't know actually.
mwende mfikirie how did it lead to all this, na principal mnaenda.
Sijui kunaendangaje.
I think pia nyinyi mko like endeni home kwanza mfikirie hii story ilifikaje hapo, juu lazima kungekuwa na signs.
Yeah. But watakuwa tu na report shule tu hapo, wanahang around. Something like that.
But hapo I think kungekuwa na signs juu haingefika hapa without anything.
Yeah.
Mngekuwa mnacheki kuna vile ai things hazimove vizuri.
To movement hivi nini.
Ah, things are move vizuri.
Yeah.
Lakini acha tuone vile itaenda. Ah, hopefully jua pia watapata place ya kwenda chuo tena.
Yeah, man.
Na wenye wanafaa kufanya KCSE mwaka jo. Sasa usipo perform unaekelea hiyo ngori.
Yeah, watakuwa affected. Yeah.
Ati mbona huja perform, tulikuwa out of school for some time.
For some time. I think nikiwa class 8 kulikuwa na strike. Ya walimu.
Class 8. Oh, ya walimu.
So yeah.
Bila kuperform na ya walimu. Ai.
Nikaekelea teacher strike.
Si tungekelea walimu.
Juu siku perform KCSE nayo siku perform.
Anyway. Ah, mi hata sijali. Ilikuwa iko tu sawa. Ninge perform more than that. KCPE, KCSE, ai ningechizi. Mimi nilikuwa niko sawa.
Ah, KCSE nayo niliweza.
Na mimi nakuanga mimi niko sawa. Hiyo hata nili overperform. Mimi nilikuwa fit. I was surprised in both situations. So 200 yangu safi.
Ulipiga 200 yako safi hapo.
Pale hivi unaenda unapiga C plus yako safi. Mimi niko like ya zi iko sawa.
Ah, iko sawa.
Yaani unaambia utarudi uende perform zi nipite hii siwezi.
Bedhe ushaicheki juzi juzi tu niliona ka debate fulani ati hawa walikuwa hawaperform shule, sahii ndio wanachora wira au majamaa walikuwa wana perform.
Uka perform.
Yeah, sometimes, yeah, I've seen it, like unasikia huyu msee shule hakuwa anashika kitu, but sahii yeye ndo kusema kwa mtaa.
It happens.
Yeah, but kila mtu waga na destiny yake anyway.
Wako mafutani mbaya.
Kama uko na chance ya kusoma, soma.
Kula kitabu.
We ikikulemea, shuka, anza biashara. Yeah, kila mtu waga na destiny yake, I believe so, yeah.
Quick fast unaingia hapo unafanya vitu zingine. Wenyewe wenyewe.